Fani Media tunakujali.
Karibu katika simulizi ya PWEZA ambapo leo hii utafahamu maajabu ya PWEZA, kiumbe anayeshangaza dunia. Msimulizi wako ni mimi Tatu Ali kutoka hapa Fani Media. PWEZA ni viumbe maarufu sana wanaopatikana baharini. Wana mikono sita na miguu miwili ambayo wengi huita mikia, na wana uzito wa kilogramu 3 hadi 10 na wana urefu wa sentimita 30 mpaka 91. Baada ya utangulizi huo, hebu sasa nipatie umakini wako ni kufahamishe maajabu 10 ya kiumbe huyu. Maajabu ya kwanza ni kiumbe mwenye akili sana. Tafiti zinaonyesha kuwa PWEZA anaweza kufundishwa kufanya vitu vidogo vidogo na anaweza kukumbuka. Hivi unakumbuka PWEZA Paul ni yule aliyejizolea umaarufu katika kombe la dunia la mwaka 2010 kupitia utabiri wake katika mechi mbalimbali za kombe hilo. Maajabu ya pili, PWEZA wana mioyo mitatu. Ndiyo, PWEZA wana mioyo mitatu na kila moyo una kazi yake maalumu. Moyo wa kwanza kazi yake ni kusukuma damu kwenda katika mikono, na hii miwili kazi yake ni kusukuma damu kwenda kwenye gills, zile sehemu zinazohusika na upumuaji. Maajabu ya tatu, PWEZA ana uwezo wa kujibadilisha rangi. Kiumbe huyu anaweza kubadilika kuwa kijivu, hudhurungi, waridi, buluu na kijani kulingana na mazingira yake. PWEZA pia anaweza kubadilisha rangi yake kama ni njia ya kuwasiliana na PWEZA wengine au kukabiliana na adui. Lakini pia huwa anatoa wino mweusi ambao humsaidia kumtoroka adui. Maajabu ya nne, PWEZA hana mfupa. Ndiyo, pamoja na nguvu zote za PWEZA na kutamba kwake baharini, ujue tu kiumbe huyu wala hana mifupa. Sifa hii humwezesha kujificha kwa urahisi, kwani wanaweza kuishi kwenye mashimo madogo madogo sana. Maajabu ya tano, PWEZA wana namna yao ya kujamiana. PWEZA dume huwa ananyoosha mkono wake kumpandia jike, na kama PWEZA jike akikubali, basi mbegu zitapita chini ya mkono wake kumwelekea PWEZA jike. Mara nyingi jike huwa anahifadhi mbegu kwa muda kabla ya kuanza kurutubisha mayai yao. Maajabu ya sita, PWEZA ana uwezo wa kutaga mayai 500,000. PWEZA jike anaweza kutaga mayai 100,000 hadi 500,000 na haendi kokote wakati wa kulalia. Maajabu ya saba, PWEZA hana damu nyekundu. PWEZA ana damu ya buluu na siyo damu nyekundu kama zile walizonazo viumbe wengine. Maajabu ya nane ni viumbe watukutu sana. Ndugu yangu, kama hujui kumvua PWEZA, tafadhali usije ukamsogelea kizembe. Wavuvi wengi wanamwelezea PWEZA kuwa ni kiumbe hatari mno anapokuwa majini kutokana na nguvu za mikono yake, hivyo unapaswa kujifunza namna ya kumvua kabla ya kutafuta chokoo ili kwenda kukabiliana naye. Maajabu ya tisa, PWEZA wana namna yao ya kuwasiliana. Wakati PWEZA wanapokuwa wanatembea, mara nyingi huonekana wakitoa wenzao kwenye maficho wakitumia mikono. Inaaminika kuwa huwa wanawasiliana. Aina hiyo ya kuwasiliana kwao huwa inawasaidia kutambuana. Na maajabu ya mwisho, PWEZA anahusishwa na nguvu za kiume. PWEZA wamepata umaarufu mkubwa baada ya tafiti kubainisha kuwa wanaongeza nguvu za kiume kwa waliopungukiwa. Bila shaka hii ndiyo sababu iliyopelekea kuongezeka thamani ya kiumbe huyu katika soko la biashara. Kufikia hapa ndiyo mwisho wa simulizi hii ya PWEZA, ambapo ulikuwa nami msimulizi wako Tatu Ali.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, unaweza kulike, kucomment, kushare na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata burudani, vipaji na habari mbalimbali kutoka kwetu.
Fani Media, tunakujali.